Kwa majina naitwa Daniel Joseph Kakuyu, ni mwakilishi toka kampuni ya Shanta. Dhima ya mafunzo haya ni kuwawezesha wafugaji nyuki walio katika halmashauri ya wilaya ya Songwe, hususan katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa New Luika chini ya kampuni ya Shanta. Malengo ya kampuni, kwa sababu iliona kabisa nyuki wanafuga lakini hawana elimu. Kwa kama hivi leo mafunzo yanapofanyika hapa wilayani Songwe katika ukumbi huu wa halmashauri, lengo ni kuwawezesha kwamba asali isiweze kupotea, kwa sababu asali ina mazao mengi yanayoambatana nayo. Mfano kuna nta, kuna sumu ya nyuki ambayo inapotea, lakini kupitia mafunzo haya ambayo Shanta iliona kwamba iweze kuwasaidia, inawaongeza ujuzi na kuweza kutoa mazao yaliyo bora.
Na maana ya hii elimu ni kwa sababu ya kuwezesha nyinyi kufikia malengo makubwa, si tu tena pale pale. Hapana, hii ndio maana. Kwa hiyo tunapofanya hivi, lakini pia projekti zetu tunapozifanya ni kwa sababu ya kuwapa nafasi ya kuweza kuyahimili yale ambayo basi yalikuwa ni ya chini, lakini yaje kwa juu, yaje yafikie katika lengo fulani. Siku ya siku Shanta inaweza kuondoka, lakini ikiondoka mtatukumbuka kwa lipi? Mtasema, unajua sasa walituanzishia asali, sasa hivi wameondoka, tutauzia wapi? Tunachotaka ni kwamba nyinyi kama nyinyi mnapopewa mradi, mnapopewa kitu, mnakiwezesha nyinyi kwa wenyewe. Yaani juhudi zile za kusema tumepewa kitu zionekane kwa kutumia nguvu zetu.
Kwa jina naitwa Andembwisye Kamwela, ni mwenyekiti wa kikundi cha ufugaji nyuki kinachoitwa Kinyonjimba Group. Mafunzo haya kwa asilimia kubwa yametupa mwanga. Manufaa mengi tumepata. Kabla tu hatujapewa mafunzo, mwaka mzima ulienda toka tulitundika mizinga michache sana iliyokuwa na nyuki, na tulikuwa tunajali na ni asali yoyote. Lakini baadaye baada ya mafunzo nyuki waliingia kwa asilimia 90.
Kwa majina naitwa Felista Simchimba. Mafunzo haya yamekuwa na umuhimu kwa sababu awali tulikuwa hatujui ni msimu gani wa kuweza kuvuna, ni msimu gani wa kuweza labda kujiandaa, ni msimu gani wa kuweza kufanya kitu chochote kile, tulikuwa hatujui. Tulikuwa tukitundika mwezi wa kwanza tunaenda, tunashusha, tunakuta hakuna kitu mwezi wote. Lakini sasa hivi tumeshaelekezwa kwamba kuna miezi fulani ya kwenda kufanya nini, kuvuna. Kwa hiyo tumenufaika kwa namna moja ama nyingine kupitia haya mafunzo.
Majina yangu mimi naitwa Marco Mkumbo, ni mratibu wa kikundi cha Nyuki Group Saza. Mafunzo haya yanaenda kubadili kwa sababu kila unapojifunza kitu unaongeza ujuzi kichwani. Ukijifunza vitu unaweza ukajifunza vitu vingi, lakini ukanasa viwili vitatu vingine vikakuponyoka. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya pia napata uzoefu sasa wa kutembelea mzinga ikiwezekana, mizinga ikiwezekana kila baada ya wiki nifike kwenye mzinga ili kubaini upi ambao pengine umeshaingiliwa na uchafu ama mdudu ni usafishe. Lakini pia kubaini kama nimeweka mizinga imekaa takriban mwezi mmoja wa pili hakuna, na uwezo sasa kuhamisha na kutega maeneo mengine ambayo pengine naweza nikawa nimefanikisha kulenga njia zile zinazopita nyuki nikanasa kiurahisi. Kwa hiyo mafunzo haya yananifundisha vitu vingi na yananikumbusha vitu vingi pengine vile nilivyovisahau kukumbuka kwamba kumbe nikifanya hivi nitapata mafanikio makubwa.